إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alyawm yaumu ljumaa, leo hii ni siku tukufu ya wiki, siku bora ya wiki. Kwa kuanzia khutba, twatoa pongezi kwa kila ambaye leo hii yaumul jumaa ameswali salatu lfajri jamaatun fi lmasjid, kwani swala bora ya wiki ni salatu lfajri jamaa msikitini. Ikiwa imekupita basi hakikisha juma zitakazokuja, bali siku zote salatu lfajri isikupite. Mwenyezi Mungu asema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda, na ile Qur'an inayosomwa katika swala, Mwenyezi Mungu inayosomwa katika salatu alfajri kana mashhuda, malaika wanashuhudia. Allah jalla jalaluhu, tuko katika Suratul Balad aya 8 na aya 9. Allah anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, hivi hatukumjalia macho mawili mimi na wewe, huyu mwanadamu? Allah anauliza, anayeuliza ni Al-Khaliq aliyeumba, anayeuliza ni ambaye amekujalia wewe na mimi kuwa binadamu. Wewe na mimi hukuomba ukasema mimi nataka kuwa binadamu, mimi nataka wazazi wangu wawe ni fulani na fulani, bali hata jina lako ukimuuliza mtu jina lako, kwambia jina langu, hata jina pia kujichagulia. Amelichagua Al-Khaliq aliyeumba, akajua kuwa wazazi wako watakuwa ni fulani na fulani, bali jina lako litakuwa fulani. Hili jina kuwa na fakhri nalo, kwani yaumul qiyama kila mmoja ataitwa kwa jina lake. Mwenyezi Mungu anasema alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjalia macho mawili? Kwani hatukumpa macho mawili? Alam naj'al lahu ainain, hatukumjalia huyu mwanadamu macho mawili, hatukumpa macho mawili. Je, auliza nani? Anayeuliza ni Allah. Hatukumpa macho mawili. Kwa haya macho mawili, ya Allah, Allah amekujalia hivi sasa mimi nakuona wewe waniona. Kwa haya macho mawili waona mpaka different colors, rangi tofauti. Nikakuuliza utaniambia hii ni beige, hii ni nyeupe, hii ni blue. Ukitoka msikitini ukiangalia mawingu wasema ya subhanallah, mawingu ni rangi ya blue. Alam naj'al lahu ainain, hatukumpa hatukumjalia mwanadamu akawa na macho mawili, sio tu kuona, bali watofautisha aina ya rangi. Wa qalilun min ibadi shakur, wachache mno katika waja wangu, Allah asema kuwa ni wenye kushukuru. Ushawahi kushukuru kwa hii neema ya kuwa wewe umejaliwa?
Kwa si kipofu wewe. Wajua kuna wengi vipofu wanayo macho mawili hawaoni. Ukapewa macho mawili ambayo unaona wewe. Aya inaendelea inasema, walisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili hii lips, lisan. E, neema iliyoje hii! Ingekuwa Allah hakunipa mimi na wewe huu ulimi, si ungekuwa wewe ni bubu? La, kuna mabubu ambao wana ulimi hawasemi, kuna viziwi wana masikio hawasikii. Wa qalilun min ibadi ya shakur, wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Walisanan, Allah akakupa na huu ulimi, watamka, wazungumza. Ushawahi ndugu yangu ukakaa kwa nafsi yako ukajiuliza kuna lugha ngapi duniani? Mimi na wewe hatujui idadi ya lugha zilizoko duniani, lakini tukazungumza hapa kwetu tu, Mkamba hajui lugha ya Kijaluo, Mjaluo hajui lugha ya Kikikuyu, Mkikuyu hajui lugha ya Kisomali, Msomali ambaye sasa anazungumza watu wa Northeastern hawajui lugha ya Mluya, Mluya ambaye ni Mkenya tu, Mjaluo ambaye ni Mkenya tu, Mkikuyu hajui Kidigo. Ya Allah, hii ni nchi tu tumetaja. Haya, duniani kuna lugha ngapi? Walisanan, na ulimi huu ambao lugha zote zinazungumzwa kwa kutumia ulimi, lakini halikadhalika ulimi huu huu kuna usiri wa ajabu. Katikati ya ulimi kuna sehemu fulani ambayo inachagua ladha. Ukala kitu cha pilipili ukikitia mdomoni ukasikia hii washa, ukanywa juice, ukala fruti, chai ambayo ina sukari, ukishatia tu mdomoni, ulimi ile sehemu inakwambia hichi kitu cha sukari hichi. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan, na ulimi, lugha, ladha ya kila chakula. Shekhe, hujakaa tu na nafsi yako ukamshukuru Allah. Walisanan wa shafatain, na hii midomo miwili hizi lips. Ya Allah, waonaje unaposimama mbele ya kioo Alhabibi? Takhayal, ingekuwa wewe huna hii midomo miwili, huna lips, meno ambayo yangekuwa yatokea, shekhe, jamaa angekukimbia swali. Lakini laqad khalaqna al-insan fi ahsani takwim, Allah anasema tumemuumba binadamu katika umbo zuri bora kabisa. Wewe mwanadamu aliyekuumba Al-Khaliq asema laqad khalaqna al-insan fi ahsani takwim, tumemuumba huyu mwanadamu, huyu mtu katika umbo zuri la ajabu. Ya Allah, walisanan wa shafatain. Hii midomo miwili, laiti ingekuwa mwanadamu hukuumbiwa hii midomo miwili, utaweza kuvivia wewe kitu? Ya Allah, wallahi nateka jamani, hatumshukuru Allah sisi. Fikiria utaka kuvuvia jambo, lazima utumie midomo yako miwili. Pia useme alhamdulillah. Uso wako ulivyoumbwa, mdomo pahali ulipowekwa, pua yako, sema alhamdulillah.
Ulimi huu uliopewa na Allah wautumia vipi katika kumridhisha Allah? Kuna makatazo mengi sana ya ulimi. Umekatazwa kusengenya, unapoghadhibika, ule uchafu unaotoka katika ulimi wako, ghadhabu zako. Ulimi huu huu unaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia aljanna, na ulimi huu huu unaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia katika adhabu. Allahumma la taj'alna minhum. Ulimi unasoma Qur'an, ulimi unaleta dhikrullah, ulimi unaamrisha mema, unakataza maovu. Hivyo jua ndugu yangu, kama vile ambavyo Allah amekupa huu ulimi ukawa waweza kuzungumza kwa huria yako, at your own freedom, ukawa wazungumza tu ukajiona kuwa hakuna kama mimi. Mwenyezi Mungu asema, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno ila karibu yake yuko mwangalizi tayari. Allah ashaweka malaika. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hatoi kauli yoyote isipokuwa karibu yake ama karibu naye yuko mgojeaji tayari kuandika. Halimtoki neno ila yuko karibu naye malaika tayari kuandika neno lake unalolitamka. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Unaendelea wewe kuzungumza utakavyo, inafika siku unakabiliana na malakul maut. Akhi karim, ni utisho wa ajabu. Wakati ule sisi tunaokuzunguka hatuwayaoni. Wewe ambaye sasa ushaingia katika sakaratul maut, pazia uliokuwa sote tuna pazia, kuna mambo mengi hatuyaoni. Mimi na wewe hatuoni malaika, lakini tuamini malaika. Sisi nu'minu bilghaib, tuamini ghaib, tuamini malaika wako hatukuwaona, tuamini kwa mashaitani wako, tuamini kuwa janna ipo, tuamini kuwa nari ipo. Pale inapokuja sasa wakutana na malakul maut, wewe waona mambo ambayo wenziwe waliokaa na wewe hawayaoni. Pale maneno yako yote uliyokuwa yakiyazungumza yamekwisha. Hapa tumwomba Allah husni al-khatima, tumwomba Allah aturuzuku husni al-khatima, mwisho mwema, atujalie kauli ya mwisho duniani iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unakufa, unafufuliwa, unakabidhiwa kitabu chako. Yote yale uliyokuwa ukiyatamka na ukiyatenda sasa wayaona. Waambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Utaambiwa alhabib, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu, unajihisabu mwenyewe. Leo mtu ana kitu kwenye mobaili yake inaitwa M-Pesa, au sivyo? Una 2000 3000 zako, huwezi kumwambia mtu bwana, sijui sasa zikwisha vipi. Wewe jidanganya nafsi yako, wewe wajidanganya nafsi yako, kwa sababu ukiangalia yaonyesha siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, wewe umetumia pesa kadhaa, ukatoa 100 yaonyesha. Haya mambo ya kilimwengu. Leo kuna nyumba Zina CCTV, kuna cameras zimewekwa, wengine utaziona, wengine zimefichwa. Kinachopitika wenyewe wakija wakiwasha wanajua. Visa viwili ambavyo navijua. Nilikuwa Saudia, nikaenda duka la kuuza mafuta mazuri, nikanunua mafuta, ikawa nimekuja leave Kenya, nikampa mtu zawadi. Baada ya pengine mwaka au zaidi, nikija nikimuuliza, bwana, nikuletee nini? Akaniambia niletee mafuta yale yale, hata yakumbuka wapi mimi. Basi nieleze jina, sema hata siyakumbuke, alikuwa mafuta mazuri tu nayapenda. Amini ndugu yangu, nikaenda mpaka dukani kule, kaja kawaambia, kaniambia kama tarehe ngapi, tukaanza nini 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 nini. Akija akitafuta, najiona bwana naingia pale dukani, shehe wewe wazungumza mwaka alhabib, najiona naingia pale dukani, nazungumza naye watu wale mafuta, akiyazuma yaona, niambia mtu akiyaona kaambia kweli ni haya haya mambo ya duniani, ya kidunia haya. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno ila karibu yake yuko mwangalizi tayari. Waangalizi hawa ndugu zanguni, kila la kheri unalolitamka linaandikwa na kila la shari ovu linaandikwa. Ndipo pale yaumul qiyama utakapoambiwa iqra kitaba, soma kitabu chako, mchako wewe. Kitabu changu mimi hutopewa wewe, na wewe chako hatopewa mwingine. Wewe wapewa kitabu chako vile ulivyokuwa hapa ulimwenguni. Ushazoea kutoa jokes zako za urongo, kutekesha watu, wajiona sasa huna thawabu moja, bali joke, mzaha wowote unaotoa ambao ni wa urongo, jua ushaandikiwa madhambi. Useme ah, wajua dhihaka. Mwenyezi Mungu asema, yaendelee aya sema, kiraman katibin ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Aya tuliyoianza mwanzo, sasa tuendelea kwa kusema kiraman katibin, malaika hawa ni watukufu ambao Mwenyezi Mungu amewaweka. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika juu yenu kuna wenye kuwatunza ambao wanaohifadhi. Hawa ni malaika. Wa inna alaikum lahafidhin, Suratul Infitar aya 10, 11 na 12. Na hakika juu yenu kuna wenye kuwatunza, na hakika bila ya shaka wapo walinzi juu yenu. Hawa ni malaika. Hawa wanahifadhi, wanazihifadhi matendo ya waja, zinakuwa recorded. Mwenyezi Mungu aendelea akisema kiraman katibin, waandishi wenye heshima. Heshima hawaandiki ambalo hukulitenda. Jema waliandika, ovu laandikwa. Kuna wale wanaandika mema, kuna ambao wanaandika maovu. Kiraman katibin, watukufu wenye kuandika, wanaandika matendo yenu ili muhisabiwe kwayo siku ya Kiyama. Aya endelea sema ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote mnayoyatenda, wanayajua mnayoyatenda ya kheri na shari. Ya'lamuna ma taf'alun, anapoandika kheri huwa ajua kuwa hili ni kheri, anapokuandikia ovu, shari, baya, ajua kuwa hili ni baya. Wa inna alaikum lahafidhin, na hakika juu yenu kuna wenye kuwatunza, waandishi wenye heshima, kiraman katibin, watukufu hao.
Wenye kuandika, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyatenda ya kheri na shari. Anayaandika, anayahifadhi. Malaika hao. Utakapokuwa ndugu yangu watamka lolote, jua Allah jalla jalalu ashaika malaika watukufu wenye heshima kabisa, hawatoandika kitu chochote ambacho hukukitenda. Sasa twatoka pamoja kwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kila unapomsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwatajwa msalie Rasulullah. Na wale ambao hutuma katika messages kwenye WhatsApp, ukosa mimi. Unapoandika jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam usiandike SAW. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Andika kwa ukamilifu sallallahu alayhi wasallam. Tena kama waweza kwa Kiarabu andika, huwezi liandike vile vile sallallahu alayhi wasallam, usiandike SAW. Mtume wetu hana ufupisho. Dini yetu maneno yoyote yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu hayaandikwi kwa ufupi. Assalamu alaikum ni sio tu maamkizi ya kawaida, ni maamkizi yetu sisi ummati Muhammad, ni maamkizi ya ahlul janna. Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam, Adam ashakuwa ni mtu, hutosema ashakuwa binadamu. Yeye ni Adam, babake sisi, baba yetu sisi ndio binadamu. Adam ashakuwa mtu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kwa kikundi kile cha malaika kawamkie, watolee salamu. Hayo yatakuwa ndio maamkizi yako na dhuria wako, vizazi vyako. Adam akenda akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akasema assalamu alaikum. Wale wakamwambia wa alaikum assalam wa rahmatullah. Adam alisema assalamu alaikum, wale wakamjibu wa alaikum assalam wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullah. Leo mimi na wewe au si nyinyi, mimi niandike kwenye SMS au kwenye WhatsApp ati assalamu alaikum. Shekhe, namna, kwa nini hujinaki na dini yako? Kwa nini hujinaki kuwa wewe ni katika ummati Muhammad? Na mtu akikuandikia mjibu, mwambie hii bwana si salamu. Mjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani ndugu yangu katika imani, maamkizi yetu ni hivi, sio AA au AA na mwingine andika WS, sijui nini maana yake ya WS. Twenda kumtembelea Rasulullah huku ukimswalia Rasulullah moyoni. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya kumswalia Rasulullah. Leo ni yaumul Jumaa, siku tukufu. Baada al-asri, ndugu yangu, kaa fanya ibada, omba dua. Kuna wakati, kuna saa fulani, yaumul Jumaa ma baina al-asr wal maghrib ni wakati ijabati dua, wakati wa kutakabaliwa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na anayetueleza hivi ni Aba Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Huyu ni katika masahaba wa Mtume, Na unaposema kuwa fulani ni sahaba wa Mtume umemaanisha nini? Nyote mwajua, lakini najikumbusha nafsi yangu na nawakumbusha. Unaposema huyu mtu ni sahaba, huwa umemaanisha kuwa mtu huyu alimuona Rasulullah na akamwamini. Yani alikuwa Maka mathalan au Madina, akamuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwamini, akatamka shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadun rasulullah. Huyu ni sahaba. Tabi'i ni yule ambaye amemuona sahaba lakini hakumuona mtume. Tunamzungumza Aba Huraira, asema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna al-abda la yatakallamu bilkalimati min ridwanillah la yulqi laha bala yarfa'u Allahu biha darajat wa inna al-abda la yatakallamu bilkalimati min sakhati llah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam. Abu Huraira tuambia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mja huzungumza neno katika yanayomridhisha Allah basi na kuzingatia. Amezungumza neno lamridhisha Allah, yeye hakulizingatia sana, basi Allah humnyanyua daraja kwa neno hilo. Kwa kusema neno hilo ambalo limemridhisha Allah, Allah jalla jalalu humnyanyua daraja, na unaponyanyuliwa daraja huwa ni peponi. Wa inna al-abda la yatakallama bilkalimati min sakhati llah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam, na hakika mja hutamka neno lenye kumchukiza Allah, kawaropokwa, kumbe maneno yale yanamchukiza mno Allah, yeye akawa hayazingatii, yani kwa ufupi hajali. Yahwi biha fi jahannam, neno hilo ambalo limemchukiza Allah na ambalo yeye hata hakulijali wala hakulizingatia, likamtupa neno hilo jahannam. Neno sio maneno, neno jema likamridhisha Allah, itakuwa ni sababu ya wewe kupandishwa daraja za peponi. Na pengine neno ukawa wewe hulijali, lakini kumbe neno hilo lamchukiza mno Allah, ikawa ni sababu neno hilo la kumtupa mtu motoni. Chunga ulimi alhabibu, neno lolote ambalo halimridhishi Allah, wajua yaqini hili hali, kwa nini ulizungumze? Nenda msikiti wowote duniani, nenda msikiti wowote duniani, ukiingia huko si msahafu, mujarrad wa wewe kwenda kuchukua ule msahafu tayari ushaanza kupata thawabu. Wewe wabeba maneno ya Allah, raha iliyoje! Sasa wakaa wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Waionaje alhabib? Waionaje? Haanza kusoma sasa kwa kila herufi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la aqulu alif lam mim harf, sisemi kuwa alif lam mim harf, la, bal alifun harf. Ile kusema alif ni herufi, ushalipwa thawabu 10. Wa lamun harf, ushalipwa thawabu 10. Wa mimun harf. Na kuomba ndugu yangu, leo hii baadaye ukipata nafasi, fungua msahafu.
Wake kwa kila harufu anakupa 10. Wewe unaposoma ukurasa mmoja una thawabu 4,500. Peji ambayo ukisoma haichukui zaidi ya dakika 3, pengine dakika 2, Allah anakulipa 4,500. Ulimi utumie katika dhikrullah, katika kumdhukuru Allah. Ulimi utumie katika kusoma Qur'an. Ulimi utumie katika kumswalia Rasulullah. Ulimi utumie katika kusema kweli. Ulimi jitahidi kuepuka uongo na uzushi, kuzulia watu. Halafu kuna hadhar inakuja kutoka kwa Mtume, huku ukimswalia ndani Rasulullah. Saa nyingine Iblis huwa amekukosa katika kutenda madhambi, waswali, waleta dhikrullah, watoa sadaqa na nini. Sasa hukujia akakupambia amali zako, ukajiona mimi wenzangu wa motoni. Echunga shekhe, hodari huyu. Ikiwa kuna kiumbe afanya kazi 24/7, masaa 24 siku 7, ni Ibilisi shekhe, akuwati. Ukajiona pengine wewe una fakhri mpaka hujionyeshi, lakini unapoingia msikitini wajiona mimi naona wote wanachelewa au kuja baada yangu. La ya habibi, Allah amekuchagua, usimwache sheitani akutezee. Kuna na wengine sasa, hii tuambiwa na Rasulullah an Jundub, huu katika masahaba radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadatha, ameeleza anna rajulan qala. Sikiza vizuri ndugu yangu, nakuomba niazime masikio, najua utasema na hii khutba haishi kwa mzungumza Rasulullah. Anna rajulan qala, kuna mtu alisema wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Mtu mmoja alisema wallahi Allah hatamsamehe fulani, huyu asamehe madhambi yake huyu shekhe. Ya Allah, narudia, anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Kuna mtu anaapa. Nani anasema hivyo? Mtume anaapa, anasema huyu fulani huyu Mwenyezi Mungu hawezi kumghufiria, hawezi kumsamehe huyu. Wallahi, asema Allah hatamsamehe fulani. Wa anna Allah wa inna Allah ta'ala qala, hapo hapo Mwenyezi Mungu akasema, ya Allah, man alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulani, man dha alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulani. Allah aliyetukuka akasema, sikiza maneno shekhe, man dha alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulani, nani huyo aliyeniapia kuwa sitamsamehe fulani? Nani huyo? Allah shekhe asema, nani huyo aliyeniapia kuwa sitamsamehe fulani? Fa inni qad ghafartu li fulani wa ahbabtu amalak. Allah asema mimi nishamsamehe huyo fulani ambaye asema, basi Mungu asema mimi nishamsamehe, wa ahbabtu amalak, na nimezibatilisha amali zako. Ikiwa waswali ni Allah amekujalia, ikiwa ni kufunga ni Allah amekujalia, ikiwa ni kutoa sadaka ni Allah amekujalia, ikiwa umejaliwa kwenda hija ni Allah amekujalia. Usijigambe, usijisifu, usipite mipaka unapomwona mwenzio ukajiona kuwa mimi ni bora. Kwanza kuna hatari ya kitu kimoja, madhambi mengi mpaka uyatende kwa uwazi, kuiba, kusengenya, kumpiga mtu, ila kibri. Kibri unaweza kumfanyia mtu yule uliyemfanyia akawa hajui, ukawa ushaandikiwa. Unkaa mwenzio maskini anaingia mvaa kanzu mpya, ukaona tu alitoa wapi?
Ana uwezo gani huyu wa kuvaa kanzu hii? Wewe kuhusu nini ndugu yangu? Sema masha Allah. Aletewa zawadi, wewe watakia nini? Kibri, ukaingia pahali wajiona, hawa hakuna kama mimi. Kibri, shetani. Kibri na wivu ndio madhambi ya kwanza aliyoyafanya Iblis, ikawa ni sababu ya kutoka. Asemaje? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye huyo Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi Iblis bwana uniumba wewe kwa moto. Umeumbwa, hukujiumba. Man dha alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulan fa inni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalak. Ni nani huyo? Allah aliyetukuka atasema ni nani, ama amesema ni nani huyo anayeniapia kuwa sitamsamehe fulani? Mimi nishamsamehe na nimezibatilisha amali zako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, maudhui inayohusiana na ulimi ni maudhui ndefu, haiwezekani kwa hutuba moja. Tumalizia na maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Sa'id al-Khudri anatuambia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisan taqul ittaqi llaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta iwajajna. Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adam, mwanadamu anapopambaukiwa ile asubuhi tu, fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vyote vyake hunyenyekea ulimi. Hapa tukafiru si kukafirisha, hunyenyekea, viungo vyote hunyenyekea kwa ulimi. Takuli, hivyo viungo vinavyokuwa vyanyenyekea kwa ulimi vinasema, ittaqillaha fina, mche Allah kwetu. Ewe ulimi, mche Allah kwetu. Fa innama nahnu bika, sisi tunalipwa kwa sababu yako. Fa in istaqamta istaqamna, ukiwa sawa nasi tutakuwa sawa. Wa in iwajajta iwajajna, na ukipotoka nasi tutapotoka. Ukiwa sawa ukazungumza mazuri, sisi viungo pia tunalipo mazuri. Wewe utakapo ulimi sasa ukawa watamka mabaya, wasengenya, watia fitina, watukana, watia bughdha kati ya watu, utakapoadhibiwa wewe na sisi ni mwili mzima tuadhibiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, anayeniswalia mimi mara moja Allah jalla jalaluhu anamsalia mara 10. Ukimsalia Mtume mara 10, Allah anakusalia wewe mara 100. Waionaje alhabibi hiyo? Waonaje katika siku kama yaumul Jumaa leo jioni, wewe na ahli yako, watoto wako, mwakaa mwamsalia Rasulullah, raha iliyoje katika nyumba alhabibi. Waonaje wewe mwamsalia nyumbani wewe na mkeo na watoto wako, rehma ngapi zateremka kwenye nyumba hiyo? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma kama rabbaitana, ewe Allah, kama ulivyotulea sisi, farabbi lana auladana wa banatana ala taqwak, walee watoto wetu na wajukuu wetu katika kuwa na takwa ya kukuogopa wewe Allah. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, ونستجيرك من النار، ونستجيرك من النار، ونستجيرك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.